Bwana, uhali gani mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hope uko good ukiwa una update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi tu nimekuwa nikikusihi na kukuambia usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube at Dunia Digital. Sasa bwana, hivi karibuni story ambayo imekuwa on trending ni zile chati ambazo zimevuja, chati ambazo zinamuhusu Rushaynah akiwa anamsema Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye ni mume halisi wa Hamisa Mobetto. Sasa bwana, hii issue imeenda viral sana baada ya watu kutoka kwenye mitandao na kuzungumza, ukizingatia Rushaynah amewahi kuwa ni mke wa Haji Sunday Manara. Sasa mambo yakawa ni mengi, na hizo chati ambazo zimevuja kupitia mitandao ya kijamii ni chati ambazo zinaonekana Rushaynah alikuwa ana chati na mtu, haijulikani mtu ambaye alikuwa ana chati naye ni nani, lakini the way inaonekana hizi chati, mtu wa kwanza kabisa kuzungumza juu ya hizi chati alikuwa ni Juma Lokole. Kwa hiyo ikaonekana kwamba pengine labda haijulikani Juma amezipata wapi na Rushaynah haijulikani alikuwa ana chati na nani bwana. Kwenye hizi chati ambazo ni chati za tarehe 3 Agosti, inaonekana ni mwaka jana. Yule mtu alikuwa amemtumia Rushaynah picha ya Aziz Ki, akawa ameandika bebi yake nani huyu? Huyo alimtumia picha. Rushaynah akaandika akaweka emoji ya kucheka, alafu akaandika astaghfirullah. Alafu yule aliyemtumia picha akamwandikia imagine huo mdomo bwana wewe. Rushaynah akasema sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji pia, akaweka na emoji ya kucheka. Aliyemtumia picha akaweka emoji za kucheka nyingi nyingi. Alafu Rushaynah akaandika alafu mlikuwa mnanilazimisha nirudi, akaweka na emoji za kucheka bwana. Sasa yule mtu akacheka aliye baada ya kumwambia alafu mlikuwa mnalazimisha nirudi, akacheka. Zeni Rushaynah akamjibu akamwambia hadi mlikuwa mnalia mjue nyie. Yule mtu akamjibu pale tulikuwa tunaangalia life. Maana yake ni kwamba Rushaynah kwa Haji walikuwa wana check life nini, kwa sababu ya pesa. Sasa Rushaynah akamwambia mimi jamani nilikuaga simkisi huyu Hamisa kutwa kumshikashika huyu kaka hadi mbele za watu, sijui anajisikiaje. Yaani Rushaynah anachokidai kwamba yeye alikuwa hamkisi Haji Manara. Kwa hiyo anamshangaa Rushaynah anapata wapi nguvu ya kutoka hadharani na kusema yeye ana date na ama ameolewa ama ana date na Aziz Ki mchezaji wa Yanga. So jamaa alafu akaweka na emoji za kucheka akasema mimi hapana. Chati zikawa zimeishia hapo. Sasa bwana, wabongo wape picha tu alafu story watakuandikia wao. Bwana, mambo yakawa ni mengi huko mtandaoni, kila mtu akaongea alichokizungumza yeye, alafu zo watu akawa wameshare zile interview ambazo alifanya Rushaynah, akasema mimi na Haji ndoa yetu imedumu kwa muda wa wiki moja. Zo kuna vitu vingi sana ambavyo vikazungumzwa haya. Watu wakawa wanazungumza, akasema hizi ni chati za wanawake tu, watu wajione. Lakini sasa ikaenda viral sana kwa sababu kuna watu ambao wameizungumzia hii na kuzungumza kwamba pengine huenda Rushaynah ana wivu baada ya Hamisa kuolewa na Aziz Ki, na watu wamezungumza bwana. Moja ya watu ambao wamezungumza ni Kungwi. Kungwi bwana amezungumza akasema huenda kinachomtesa Rushaynah ni wivu tu na wala hakuna kitu kingine. Kwa hiyo mambo yamezungumzwa mengi, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube Dunia Digital, ili pia niwe na kuupdate na kukupa vitu kama hivi. Endelea kukaa karibu nasi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment, na usisahau kuturn on notification ili uwe unapata update kama hizi kutoka hapa Dunia Digital.
Astaghfirullah alazim. Hakuna binadamu mbaya duniani, hayupo. Hayupo. Ulichokuwa hukiwezi kukitengeneza hata kucha, basi sio kibaya. Mbona yeye hajamtengeneza Aziz Ki wake tukamuona kamuoa? Yuko wapi alomuoa? Wasitake nikasema mengi. Ile ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hamisa kapata riziki. Choyo. Choyo kaona mwenzie kapata zaidi ya yeye anavyofanya. Kusema kweli, watoto wa kike utaweza kuwa na mashoga, lakini si shoga, si shoga, shoga wengine si shoga. Na akisogea pia anaweza kumuibia. Kama amesema hayo, sio mtoto mzuri, sio mtoto mwema, kwa sababu alikuwa hamtakii mema mwenziwe. Sasa urafiki gani huo wa kuwa unamsema mwenzio kauona mdomo wa Aziz Ki na yeye je ya kwake?
Kaongea mengi.
Kaongea mengi. Mimi ndio huwa nasema watoto wa kike hawachagui la kusema, anasahau nyuma ya pazia lake kulikuwa na nini. Aweza tu kiasi kama hivi, lakini unaambiwa Hakuna kitu kizuri kama kumstiri binadamu mwenzio. Ukimstiri binadamu mwenzio na wewe utastiriwa. Asiseme maneno mengi na yeye bado hajamaliza. Sema kweli, kama kasema hayo sio vizuri. Si vizuri.
Na mwali hasa aliyefundwa akapewa fundo anaweza kutoa yaliyotumikaga chumbani kwake.
Anaweza akatoa kwa hasira, pengine alikuwa anakitaka kile kitu akipati tena. Anaweza kusema hayo kuwa anakitaka bado. Na kama angekuwa hamtaki asingesema hayo, pengine anamtamani bado.